Waziri wa Maji Jumaa Aweso amezindua bodi za mamlaka za maji nchini na kuwataka viongozi wa sekta ya maji kuhakikisha wanashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha sekta ya maji inasonga mbele kwa kuishirikisha jamii katika hatua mbalimbali za kufanikisha huduma ya maji. Waziri Aweso amesema hayo akifungua kikao cha mafunzo kwa wakurugenzi na management za mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira jijini Dar es Salaam, ambapo amemtaka Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Jamal Katundu kuhakikisha bodi hizo zinakuwa mkono wa wizara na kupokea maoni mbalimbali, kutoa majibu kutoka kwa makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali, wafanyabiashara na watumishi wastaafu waliobobea katika masuala ya maji.
Mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, nyie ndio wenye mamlaka. Hakuna mipaka ya taarifa kwamba hii unatakiwa ujue, hii hutakiwi kujua. Hapana. Utasimamiaje? Tuna wakurugenzi wazuri wanafanya kazi nzuri, lakini wengine watundu. Lazima mzisimamie mamlaka zetu na lazima tuwe na mawasiliano ya karibu. Wakati mwingine tunashuhudia leo bodi imeteuliwa, tunakuja kuonana tu wakati siku tu ya kuzindua tena mara nyingine. Lazima tuwe na tunapashana taarifa, ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hili lakini kuna eneo moja mbili tatu, tunaomba tusaidiane. Huo ndio uwajibikaji wa pamoja. Kuna moja mbili tatu, tukilifanya hivi tutafanya hivi, peke yangu sitoweza. Ni waombe wakurugenzi pamoja ni makatibu kwenye mabodi, lakini lazima muwape nafasi viongozi kushauri. Yaani wakati mwingine unaweza ukampata mkurugenzi anaongea kama chiriku mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao, yeye tu. Haiwezekani. Wenye viti wa bodi, wajumbe wa bodi, lazima mtoe mawazo na maoni ya kusaidia mamlaka zetu. Lazima tuliangalie eneo la madeni. Je, tunadaiwa kiasi gani? Je, tunadai nini? Utakuja kuokuta umekabidhiwa mamlaka muflis, watumishi wanashindwa kulipwa mishahara yao. Haiwezekani. Mapato, tunapata nini? Wateja wetu wangapi? Makusanyo yao yapoje? Je, 30% inarudi kwenye investment ya miradi? Inakuwaje mamlaka ya maji ambayo imejengewa mradi wa bilioni 40, bilioni 50 inaomba wizara ilipiwe umeme wao? Haiwezekani.
Mpaka sasa hivi Ruvu bado tuna maji ya kutosha. Mpaka sasa hivi maji bado yana spill kwenda baharini. Maana yake ni kwamba uzalishaji wa maji mpaka sasa hivi tunazalisha maji almost 100%. Tumebakia tu changamoto baadhi ya maeneo ambayo yako kwenye miinuko ambayo yanahitaji boosting kuweza kufikishia maji, especially watu wa Tabata na Segerea kule. Changamoto tulionayo ni hali ya mgao kidogo umeme, kwa wakati ule tunashindwa kuyasukuma maji watu kuyafikia maji. Lakini mpaka sasa uzalishaji uko 100% na maji bado yapo mtoni na bado yanakwenda baharini. Kwa zile juhudi za kutunza Na kuhakikishia kabisa Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa tuna uhakika wa kuvuka.
Unahakikishia mwaka huu tunavuka?
Mafunzo hayo yameshuhudia bodi za wakurugenzi za mamlaka za maji 25 zikizinduliwa na baadhi ya mamlaka za maji zikipandishwa madaraja kuendana na vigezo ikiwemo vya utoaji huduma na kumudu kujiendesha. Na miongoni mwa mamlaka zilizotunukiwa cheti na Waziri wa Maji Jumaa Aweso ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA iliyopanda daraja kwenda AA kutoka A. Jina langu ni Suma Isaac na nyuma ya kamera ni Hamisi Mguta na hii ni W News.